Iko.
Live.
Haya, asante sana. Karibuni ndugu zangu wapendwa. Tena siku ya leo tunawakaribisha kwenye somo la siku ya leo. Jana tuliweza kujifundisha ya kwamba huyu Mungu wa Waislamu sio Mungu wa kweli, na tukapata ya kwamba kumbe ni Mungu wa dunia ambaye si muumbaji, na hiyo ni somo ambaye ilieleweka, na kuna baadhi ya Waislamu ambao wamenipigia simu, wengine wakiwa wanasema ya kwamba kuna mambo ambayo wameweza kuyafahamu na kuyajua mapya, na kuna wengine ambaye tulikuwa tumejiandaa leo tuweze kujadiliana nao masaa ya saa 5, lakini baada ya kusikiliza somo lile wameweza kuwa wenye kuogopa, hawajaweza kukubali tuweze kuwa na mada hiyo. Nafikiri waliweza kuona ya kwamba hiyo sio hoja, si hoja ambazo wanawezana nazo, pengine waliweza kuogopa. Siku ya leo nataka niweze kuleta ujumbe ambao ujumbe huu naomba uweze kuwafikia Wakristo wote duniani kama inawezekana, na kama kuna mtu ambaye ana uwezo pengine wa kubadilisha lugha ambayo pengine tunaitumia ya Kiswahili na iweze kuingia katika lugha zingine ambazo zinatumika duniani ili ujumbe huu uweze kuwafikia walimwengu, ninaona itakuwa vizuri sana, maana itakuwa na faida kwa watu ambao wamejitolea kufanya kazi ya Mungu katika siku hizi za mwisho wa ulimwengu. Kwanza ninaangazia kwanza kitu ambayo inaitwa Uislamu. Ninaangazia kitu ambayo inaitwa Uislamu na jinsi ambavyo Uislamu unaweza ukafikiwa na ujumbe na wakaweza kuokoka. Ukiona pale kwenye mada tumesema ya kwamba ina uwezekano mkubwa Waislamu kuamini Injili na wakaokoka ama wakaokolewa. Na nataka niweze kukukaribisha, maana nataka kwanza nikuonyeshe picha ya vile ambavyo kazi ni kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Hapa kuna nchi 10 ambazo tunajua ya kwamba zinaitwa nchi ambazo ni Islamic territory. Wanasema 2/3 of all Muslim live in 10 countries. 6 are in Asia: Indonesia, Pakistan, India, Bangladesh, Iran, Turkey. 3 in North Africa, Egypt, Algeria and Morocco. And 1 is in Sub-Saharan Africa in Nigeria. Kwa hivyo hizi nchi ziko na Uislamu mwingi na zinahitaji ziweze kupelekewa ujumbe wa Yesu unaookoa ama injili ya kweli ambaye tuliisoma siku nyingine. Tuliweza kuona ya kwamba injili ni uweza wa Mungu, injili ni uweza wa Mungu, injili ni uwezo wa Mungu ambao unayeleta wokovu. Injili ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu. Kwa hivyo kuna nguvu ya injili, na nilipowaambia ni ya kwamba kazi ya kupeleka ujumbe, kazi ya kuhubiri, hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe hawezi ukasema ya kwamba leo utajitegemea. Hapana, Mungu ndiye atakayekuwa pamoja na wanaoeneza ujumbe. Atawalinda, atawahifadhi kama alivyohifadhi waliotangulia. Tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba mitume na manabii wakati walipokuwa wanafanya kazi hii walimweka Mungu mbele, waliweza kuwa wanamtumainia Mungu katika kazi hiyo, na pahali ambapo waliweza kufanya kazi hiyo, hapo ndipo Mungu aliweza kuwajalia. Sasa ni kwa nini siku ya leo tuweze kuangazia katika nchi za Kiislamu? Ni ya kwamba katika Kenya yetu hii tumehubiri sana. Katika Kenya yetu hii tumehubiri sana, na vile ambavyo tumehubiri Kenya yetu hii sana, ina uwezekano mkubwa tuweze kutoka nje ya Kenya, ama Mungu anaweza akatengeneza njia na tukaweza kutoka nje ya Kenya. Na ndio tunawakaribisha wengi waweze kujifundisha kuhusiana na jinsi ya kuwafikia Waislamu, na ninajua ya kwamba Mungu atatujalia, ingawa kuna wengine ambao wanauoga, hawawezi wakasema ukweli kwa sababu wanaogopa kukosana na Waislamu. Wa afadhali wadanganye ili waweze ili waweze kuwafurahisha Waislamu. Lakini mimi kwangu haiwezekani. Kwanza kuna maneno ambaye katika ndani ya vitabu za Waislamu inasema Sema haki hata kama haki ni chungu, iseme. Waislamu nafikiri wanajua hiyo. Kwa hivyo hauwezi ukaficha ukweli kwa sababu kuna mtu atakayeshtukia. Wewe sema haki, sema ukweli, ijapokuwa ni uchungu ama inachoma. Sasa injili pia inachoma bado, maana watu ambao wanaikataa injili wakati itakapoingia kwao bado inaingia na inawachoma sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka tuanze na Qur'ani. Nataka tuanze na Qur'ani, na hiyo Qur'ani inaanzia kitabu kinaitwa Qur'ani 2:21. Qur'ani 2:21 inasemaje?
Inasema hivi katika Qur'ani 2:21.
Ndiyo. Hii ni Qur'ani ambayo inaanzia nayo ili niweze kukuonyesha jinsi ambavyo Waislamu wanaweza wakaokolewa ama wakaweza kupata kuokolewa, maana injili ambaye tuko nayo ama injili ambaye Mungu ametutuma nayo, ametutuma ili tuweze kuwahubiria Waislamu. Na ukiangalia Wakristo wamefeli, kazi yao wamefeli, kwa sababu ukiangalia katika kitu ambayo inaitwa analysis ama utafiti ambao uliofanywa, dini ambayo inaonekana kuongezeka watu sana ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hii ni makosa. Hii ni makosa, na kila Mkristo anayeona hii anatakikana asilale, ili ajiulize ni vipi kutaweza kutumika njia gani ili watu wawache kuenda kwenye dini za upotofu. Maana kama hii dini ya Ukristo sasa ndio inaonekana kuwa mwisho, ya kwamba inakuwa inakuwa kwa njia ya rahisi sana ama polepole, inakuwa kwa polepole sana, lakini dini ya Kiislamu inaonekana ya kwamba inaongezeka watu. Kwa hivyo hii dini haifai kuongezeka watu, bali inahitajika kupungua watu baada ya wao kuhubiriwa na kujua ya kwamba wanafaa waokoke. Kwa hivyo wanahitaji waokoke, si wasilimu. Unajua watu wa badala waokoke wanasilimu. Na kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema ya kwamba watu wanafaa waokoke, si watu wanafaa wasilimu. Unajua kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, wewe utakuwa umeokoka. Na kuamini ni mwana wa Mungu, utakuwa umeokoka. Lakini ukisilimu ni kuamini ya kwamba kuna Allah na kuna Muhammadi. Hiyo ndiyo kunaitwa kusilimu. Kwa hivyo ukisema kuna Allah na kuna Muhammadi, unakuwa Muislamu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi, unakuwa Mkristo. Lakini Wakristo wamekosa kufanya kazi, wamelala kwenye makanisa. Makanisa imegeuka ikawa biashara, si mahali pa kuhubiri injili. Sasa ukienda kanisa nyingi leo utapata ya kwamba paka viti ambazo wanasimamia ama kuna viti kadhaa wa kadhaa ambazo pengine ni za viongozi, unapata ya kwamba wanapigania ama wanashindania kama vile watu wa dunia wanavyoshindania viti. Kwa hivyo kanisa imebaki ni mahali pa watu kutafuta viti na kutafuta uongozi, si mahali pa kuhubiri. Hapana. Sasa inahitajika Wakristo waweze kuamka katika usingizi ili wajue ya kwamba wao duniani wanafaa kuhubiri. Hiyo ndiyo kazi maalum, si kujenga makanisa makubwa.